Mara moja moja moja, haraka ana mbio, twende kwenu. Kwetu tunaenda msafara wa ngari kubwa tatu. Karibia kwetu tukakomboa nini pikipiki. Zinaenda zikipiga honi.
Umeenda kuolewa.
Mimi nikiwekewa mlango pale, shetani asimame hapo na umaskini usimame hapa, nitatokea mahali kuna shetani kwa sababu unaweza mkemea. Umaskini usikiangi.
Usikiangi hata ukikemewa.
Usikiangi. Afadhali ukeme, shetani atasikia. Kwa jina la Yesu ondoka shetani, ataondoka. Umaskini usikii. Tunakula miraa, miraa, tunavuta bangi.
Nakwambia mtu anakulanga miraa. Mko kanisani sasa.
Na tunaenda tunaimba kwaya sana, tunaruka huko sana, alafu tukirudi kule tunajificha.
Mnakula miraa, mnavuta bangi, mnakunywa chang'aa,
Tunavuta bangi, tunakunywa chang'aa, tunakunywa pombe za kila aina, tunafanya usharati. Nikaona nyumbani kile nimepatana naye, nikaona hapana.
na ukikumbuka three quarter na quarter ile umefanyia kazi.
Ile nimefanyia kazi kama Jakubu. Alikuwa anataka kunifanya Jakubu.
Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Umenyo TV, twakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndakũrehera mũgeni mũtungatĩri apostle witũ wa kuma kũrĩa mwena wa Meru, ndungata ĩkoretwo ĩgereire maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ministry, na twĩ haha tũmenye na atwĩre nĩ maũndũ marĩkũ acemanĩtie namo thĩinĩ wa ministry. Nĩ agwĩte agokĩra, agatigwo, agekora e wika, na nĩkĩo ndamũrehe haha nĩgetha tũmenye mũndũ angĩgwa okĩraga atĩa, mũndũ angĩtigwo acokagia arata atĩa, na mũndũ acokagĩra mũtũrĩre wa kawaida atĩa arĩkia kũgwa. Tondũ mũndũ arĩkia kũgwa nĩ atiganagĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, andũ makamena mũndũ oro ũguo tũhũ, andũ makona ta mũndũ amatuĩkĩire mũrigo. No rĩu apostle nĩ egũtwĩra mũndũ abuildaga atĩa rĩngĩ mũtũrĩre mwerũ hĩndĩ ĩyo aragerera stress kana mathĩna mathiraga atĩa na agacoka mũtũrĩre-inĩ wa kawaida, eĩtĩkĩrĩria atĩa na agĩkora nĩ acoka na nĩ arũgama rĩngĩ. Koguo nĩ tũkũmũthikĩrĩria na mũtungatĩri. Mwathani agocwo.
Amina.
Amen.
Amina.
Karibu gũkũ kwa Umenyo TV, ngeithia mwĩroreri.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Apostle Dan. Kwetu ni kule Meru. Ukifika Meru mahali kunaitwa Tigania. Na vile nimekaribishwa na askofu, nimeshukuru sana.
Asante.
Nimewasalimia wote watazamaji mahali popote mnatazama. Tuende moja kwa moja. Kuna mambo mawili matatu tutaweza kupitia historia yangu kidogo ya miaka michache Mungu ameniita katika ministry, tutaweza kujifundisha mawili matatu. Ndio kama kuna mmoja wenu ambaye amepitia hali kama hii, anaweza jua vile anaweza tokea. Kwa sababu most of the time, Bishop, hii safari ya wokovu ama safari ya ministry haikuangi rahisi. Maana tulihubiriwa kujeni kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Na tukakuja tukakuta wale watumishi tulikuta, tukawafuata, wakatumwagia mafuta. Tulikuwa na matumaini ya kwamba tutaenda kujeni kwa Yesu kuna raha.
Kujeni kwa Yesu kuna raha. Kwani hakunanga raha?
Tutajua tukiendelea. Karibuni sana, moja kwa moja tuendelee.
Asante. Hebu tueleze safari yako ya huduma ilianza wapi na ilianza lini? Ulisikiaje na ulijuaje uko na mwito? Ni nini kilikufahamisha ya kwamba uko na mwito ama ulizaliwa na mwito? Hebu tukujue kidogo, tujue safari yako ya huduma ilianza namna gani?
Okay, asante. Apostle Dan, kama mimi, kitu ya kwanza nimesaliwa kwa familia ya watumishi wa Mungu. Baba yangu ni Reverend, mama yangu. Sisi tumelelewa katika Ukristo.
Nyumba ya Ulawi, yani nyumba ya makuhani.
Nyumba ya makuhani.
Kwa hivyo wewe ni mwana wa kuhani.
Sasa mimi ni mwana wa kuhani.
Sasa wewe ni kuhani.
Sasa mimi ni kuhani.
Endelea.
Sasa vile nimesaliwa katika nyumba ya ukuhani, nikiwa Sunday school nilibebwa, nikiwa mtoto mdogo nilibebwa kwa mgongo nikipelekwa kanisani. So nikakuja hivyo, tumezaliwa vijana ni wanne, wasichana ni watatu. Tukakuja tukaendelea hivyo, na ikafika sisi kwa sababu tulikuwa tunachapwa hata kuchapwa tuende kanisani. Ikafika wakati tumeanza kuwa sasa na akili, mtu akianza kuwa mkubwa mkubwa kidogo tunapuuza kanisa na tunaondokea, tunaacha. Mostly, kama vile Bishop najua watoto wa wachungaji sana Ndio wale wengi unakuta ni wavuta bangi, wengine ni wakora.
Na hiyo tutakuja kuiongelelea kwa sababu watoto wa wachungaji wengi wanakuanga wapotevu sana.
Tutakuja kuangalia Ndio wale, na kuna sababu sana.
Na tutafute shida ni na kiini cha hiyo mambo ni nini.
Tutaangalia hapo.
Tutakuja kuangazia hiyo.
Sasa nikiwa katika hiyo nilikuja nikakuja nikaondokea kwanza.
Ukatoka kanisani ya.
Kwa sababu sasa nimepata ka freedom ka kujitawala, nikaondoka kanisani.
Sasa wakati unaondoka kanisani, uko bado kwa wazazi ama umekomaa?
Niko kwa wazazi, lakini sasa unajua kule kwetu kuna ile unaambiwa umetairi.
Ile kugimara.
Kugimara. Sasa ukishatairi unajiona umekuwa mwanaume.
Ile kurua.
Kurua. Hiyo sasa.
Na Kikuyu.
Sasa kurua. Sasa nikakuja Ni ndarua.
Sasa rĩu nĩ warua. Sasa umerua.
Sasa kule kwetu Kule tu tunaambia ukitairi umekuwa DC.
Sasa wewe ni mtu mkubwa. Unakuwa DC.
Kwetu unakuanga DC. Ukishatairi umekuwa DC.
Kwa hivyo Wameru kutairi ni kukua DC.
Ni kukua DC. Sasa huwezi tawaliwa tena, unatawala.
DC ina maana gani? DC ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Kwa hivyo ukitairi Meru Wewe ni kiongozi.
Umekuwa DC. Sasa ndio mila inapigana nayo kwa saa hii, wakiambiwa wewe hujakuwa DC. Masomo ndio inakufanya ukuwe DC. Sasa katika culture ya kule.
So DC ni neno la Kimeru ama la
Ya hiyo ni ile dhana.
Okay, lilitokaje ama liliambatana na nini ndio mkasema mtu akitairi amefika hicho kiwango cha kukua DC?
Kulingana na okay. Yes, Bishop, nitakujibu hapo kwa kifupi sana.
Yeah.
Kulingana na mila ya kwetu, wale watu wa zamani hawakuwa wanasoma. So walikuwa akishatairi sasa anaingia kichakani. Sasa anakuwa si mtu wa kutawala, sasa ni mwanaume anaweza jitawala. Sasa wakakuja na hiyo kajina sasa DC ni kumaanisha kwamba huyu ni mtu anaweza jitawala. Sasa mama yako hawezi kuambia enda ukachote maji, enda tafute kuni, enda kitchen, enda hapa na hapo mnaachana.
Ukitairi wewe ni mambo yote.
Sasa wewe ni mambo, sasa ni kuanza kuangalia sasa maisha yako, future yako.
Na kuna mtu wako juu yako ama mkubwa wako na ni DC pia anaweza kutawala. Unajua kuna rafiki yangu anaitangwa Eze Ndung'u, ni mzee kuniliko. Sasa na anaweza niambia kitu nisikie. Sasa kwenu mtu akiwa amekomaa kidogo, kulikuwa na DC mkubwa na DC mdogo, yani kuna mwenye mashauri makubwa, ama wewe ukitairi unatoshana na mzee wa miaka 80, wa miaka 70, yani wewe kutairi kwako tu unaingia kwa hiyo ligi, wewe ni mzee na hakuna wa kukuambia chochote.
Okay, kulikuwa na oma DC na ma PC maybe nikisema, lakini sasa hapa kwa DC, hapa kwa DC, DC sasa Sasa DC ni wakati sasa umetoka kutawali.
Kuna DC na PC.
Unajua ukiwa sasa hujatairi, we ni mtoto.
Ni kihii.
Ni kihii. Unaenda ukachote maji, enda ukapike.
Gĩte ũguo kihii. Mnawaitagaje na kwenu Kimeru?
Ni jina ngumu sana.
Sawa.
Okay, najua wewe tukisoma hapo sana iko na mambo mengi sana hapo ndani.
Sawa, sawa, sawa.
So Bishop, umeniuliza vizuri sana. Sasa nikafika hapo kwanza, nikaondokea. Nilipoondokea kwa kipindi kifupi, kwa sababu nilikuwa nasikia ndani yangu nimelelewa.
Kwa kufungiwa?
Sikufungiwa, nimelelewa katika msingi wa Kikristo. Na katika msingi, kwa sababu nilikuwa naimba kwaya nikiwa mdogo, nilikuwa naimba praise, nilikuwa kijana kadogo. Hata nikuletea picha zangu utaona nilikuwa kijana mdogo tu naongoza na ile kandarama, ile ndarama.
Ile tutu tutu.
Ile tu, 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 Sasa nilipokaa kwa kipindi kifupi nikaingia kwa pombe nini vijana.
Yeah, hiyo.
Lakini nilikuwa nikienda kwa pombe na nikienda kwanza nikuta hao wazee wazee kidogo.
Sasa umeanza kuingia kwa pombe?
Sasa nimekwambia nimetairi, nimekuwa
Wewe ni DC, DC anaweza ingia kila mahali.
Anaweza ingia kila mahali. Sasa ninaenda kwa hizi pombe za kienyeji. Naenda nakaa chini. Nikianza kukunywa, wale wazee wanasema nani alileta huyu mtoto huku? Huyu mtoto anafaa kuwa kanisani. Huyu mtoto hatujai muona na hizi tabia. Sasa kuna wale watu, hata watu wenyewe, wale watu hawajaokoka, wanaona mimi sifai kuwa kwao. Mimi nafaa kuwa kanisani. Hiyo kitu nasikia inanisukuma tena.
Sasa Zile vikundi ambazo uliingia kati yao wakati umekuwa DC, unakuwa pia isolated. Kwa sababu wewe wanaona wewe ni wa kanisa.
Pia huko Good.
Sasa wanaona sifai, wanauliza aye, nikikuta hata vile mnakaanga mnaona unajua sasa kule kijijini zile pombe za kienyeji mnakaa kwa boma ya mtu. Sasa mnaweza kaa line hivyo mnaletewa hizo mapombe. Sasa mimi nikikaa katikati yao nasikia pia hivyo umesema niko isolated. Kwa sababu wanasema kila mtu akija na huyu mtoto, my father anaitwa Joseph.
Yes.
Huyu mtoto aletwa huyu wa Joseph aletwa huku na nani? Huyu anafaa kuwa kanisani. So kwa kipindi fulani sikukaa sana.
Ilikuwa kipindi kifupi sana.
Kifupi sana, ikuenda sana miaka hata miwili ama mitatu.
Ukarudi.
Around hapo. Nikasikia kitu inaniambia rudi kanisani.
Kuna msukumo ule wa ukuhani.
Kuna msukumo Ule wa ukuhani.
Unakwambia hapa haustahili kuwa.
Hapa haustahili. Nakumbuka
Kuna mvuto unakurejesha.
Kuna mvuto mne. Na ukumbuke ndugu zangu wote tayari wako huko.
Kwa pombe.
Wao kabisa, wao wamerudi na wakatoshea.
Huko kwa dunia.
Huko kwa dunia. Wote waliachana na mambo ya kanisa na wakarudi. Sasa lakini mimi wananikataa kule.
Na wao wamerudi.
Na wao wamekubalika huko.
Na wakakubalika huko.
Wao wamekubalika. Sasa lakini mimi kwangu nimekataliwa na kule. Sasa kitu kimenirudisha ni vile kule wamenikataa.
Hiyo ndio mwito sasa.
Ya pili, nikasikia kuna kitu inaniambia kuna mahali nafaa ambapo ni kanisani.
kuwa
Nikarudi. Niliporudi kanisani nikawa ni mtu wa, nilikuwa muombaji sana. Ningeenda kichakani nikaa hata 20 days. Mpaka ikafika kiwango my mother na wazazi wangu wakaanza kuniambia mtoto wetu utakufa. Nikakonda, nikakaa Nimefunga, ananiambia hii maombi ni too much.
Umefunga sana.
Hii maombi. Mimi nimeenda, tumeenda, tunaenda, tunatoka hapo.
Okay, nikuulize swali. Sababu mtu hufunga na sababu na malengo fulani. Wewe ulikuwa unafunga kwa
Mimi nilikuwa nafunga ndio niinuliwe kama mabishop wale naona wako na magari, wako na manyumba. Nikiwa na huduma kubwa.
Sasa saa hiyo unatamani huduma ama umeingia kwa huduma?
Maombi ni kuomba Mambo ni mawili, ndio nakujibu hizo sasa. Mambo ni mawili niliombea sana. Kwa kipindi ya kutoka, kwa sababu naongelelea hiyo ni mwaka wa 2000.
Hiyo ni 2000.
Hiyo ni 2000.
Millennium.
Hiyo ni millennium. Sasa ndio nimeanza sasa nimerudi kanisani. Na sasa
Sasa millennium wewe uko DC.
Mimi niko DC sasa na nimerudi millennium sasa nyuma. Nilikuwa DC nyuma nyuma kidogo.
Nyuma ya 2000.
98 hapa.
Kumbe wewe si Gen Z.
Ah, mimi si Gen Z. Ah, Gen Z ni watoto. No.
Wewe ni millennial.
Millennial ni gani?
Ndio hiyo sasa.
Sijui sasa, siwezi elewa sana. Sasa nikakuja kuanzia 2000 ndio sasa nimeanza kuingia kwa maombi serious. Yaani nikaokoka serious. Ni mambo ni mawili niliombea.
Kwa hivyo kuna maombi serious na kuna wokovu serious.
Kuna wokovu serious na maombi serious. Na maombi serious niliombea vitu viwili. Mungu nipatie ndoa nzuri, mke mzuri na watoto na unipatie huduma nzuri kama wale mabishop walioinuliwa.
mke mzuri, na watoto wazuri, Okay, lazima kuna bishop mmoja aliyekuwa kwa mawazo yako, ulikuwa unaona ya kwamba kiwango chake kinaweza nifurahisha. Kuna wale watu naitanga role model. Kuna mtu ambaye ulikuwa unaangazia maisha yake, unatamani, unasema mimi ningetaka maisha yangu yakuwe kama.
Hata ukitaka nimtaje naweza mtaja.
Sina shida ukimtaja kwa sababu namtajia mazuri. Kama ni kumtajia mazuri hatuna shida. Kuna mtu yeyote moyo wako ulikuwa unavutiwa na yeye, unasikia ningependa huduma yangu ikue kama ya fulani na ningependa pia ndoa yangu ikae kama ya fulani. Yaani kuna matamanio yale ya kwamba kuna mtu ambaye ninasikia ninaweza tamani kufika mahali alifika.
Swali nzuri Bishop. One, mimi mtu ambaye alifanya nikaingia kwa maombi sana ya huduma ni Bishop Muiru.
Bishop Muiru.
Kwa sababu nilikuwa na karendio kila, hata tulikuwa akienda Maua, tunaenda Maua, kutoka kwetu kwenda Maua ni mbali sana, lakini unaenda na safari ya siku mbili na miguu, alafu at least you shorten the distance, ndio ile pesa kidogo kunayo uweze kufika kama ako Maua. Ukifika kama ni Isiolo, tulikuwa tunalala kwa kiwanja tukimngoja. Ikiwa kama siku ya mahubiri yake Saturday, tuko na karendio. Sunday tunaenda mahali, tulikuwa tunaenda distance ya almost 30 kilometers, tuende mahali kuna ka TV tumuone Sunday. Now nilimfuata sana, nilitamani sana siku moja kuwa kama Muiru. Mambo ya marriage siwezi kuambia ni nani sana, lakini nilitamani niwe na ndoa
Huduma ni Muiru
kabisa. Lakini upande wa ndoa nilitamani niwe na bibi mzuri na watoto wazuri na maisha mazuri.
Hakuna mtazamio wote wa ndoa. Ndoa ilikuwa ni maono yako
kabisa, ilikuwa ni maono yangu
ya kuwa na ndoa nzuri.
Na ikawa kwa kipindi hiyo nikaomba miaka fulani kutoka 2000 mpaka 2005 ambapo nilijaribu marriage ya kwanza.
Hapo ndio kitumbua kiliingia maji.
Hapo kuna hadithi sasa. Kwa hivyo mwaka wa 2005 umejaribu ndoa ama umeingia kwa ndoa?
Okay.
Kuna kujaribu, kitu yote ya kujaribu ni kusema si lazima nikae nacho. You can taste. Unaendanga kwa hoteli ama mahali fulani unasema hebu niwekee kitu kidogo nionje nisikie. Kama ukienda bypass kwanza unakatiwa kanyama kakuonja ndio kakupatie taste ni hii ama ni ile. Wewe ulijaribu ama malengo yako ilikuwa kuingia kwa ndoa?
Bishop, unajua sasa tukiongelelea hii kuna mambo mengi sana kwa sababu 2004 before tufike 205, kutoka 203 204 nilikuwa mwinjilisti mkali sana.
23 204 ulikuwa mwinjilisti.
Nikakuja 204 sana. 204 nikakuja ile kanisa nilikuwa ninaenda, wakafungua branch. Wakasema yule ambaye tunaona hapa, yule kijana ambaye ni barubaru, ni moto sana, chupafu, anaweza shika hiyo kanisa, itamsikia.
Shupafu. Neno. Yeah, ground itamsikia.
Ninaongelesha na nasimama, kuna waka moto, Kamuiro kanaongea kijijini. Sasa ikawa 204 nikapewa kanisa. Ile kanisa wakafungua, kulikuwa na watu wachache, nikapewa ile kanisa. Nitakuja kueleza hapo tukiendelea. Sasa umeniuliza kuhusu hapa kwa ndoa. Kuna mambo mengi sana naweza kosa kuongea kwa sababu inaumiza sana.
Hapana, hiyo ndio maana nimekuita kwa hii platform. Hapa tumekuja ndio tuongee safari ya vile ulianza huduma, kile kilikukwaza katika safari ya huduma na uliweza kupona na kurejea namna gani. Hiyo ndio maana umekalia katika hiki kiketi. Kuliendaje sasa tuingie kwa ndoa sasa. Umepatiwa huduma ya kuhubiri, wewe ni mwinjilisti shupavu, the ground is with you, kila kitu ni wewe. Sasa ndoa imekuja ndio hii.
Na ikawa sasa lazima Bishop, ikawa sasa lazima ningeoa. Na ili sasa ile ministry nimekuwa nikiombea na family sasa siambatane.
Sasa maombi imekuwa mbili sasa.
Nilianza nimekuambia from 2000 ni maombi ni mbili, si kuomba mambo mengi na mambo ya huduma.
Nimeelewa sasa. Mambo ya ndoa na huduma.
Ilipofika tu sasa ndio nimekakwambia nikapewa 204, ndio sasa tuache ya 204 kwanza, ndio nikuje nikwambie naye ilikuja kukaa namna gani. Sasa tuingie kwa ndoa, kwa sababu kama kuna kitu kiliniumiza ni ndoa. Maana nilianza kuambiwa na wazazi wangu, kuna kijana nyuma yangu, nilikuwa wananiambia oa sasa, unaona sasa huwezi shikilia huduma ukiwa peke yako, sasa unafaa uoe, uwe na familia, ndio hata ndoa huduma iweze. Na kwa sababu niliokoka sana that time.
Kwa hivyo kuna kuokoka sana na kuna kulegea kwa wokovu. Mimi ninaendanisha na maneno ya kinywa chako. Nilikuwa nimeokoka sana wakati ule. Kwa hivyo kuna kuokoka sana na kulegea kiasi.
Kuna kuokoka sana inalingana
Sasa nifafanue. Hebu nikuulize swali mchungaji. Kuokoka sana ni maana yake ni nini?
Kuokoka sana inalingana na umewekwa msingi gani na dini ile unayokaa.
Kwa hivyo hapa pia dini imeingia.
Hapo ndio dini inaingia. Kuokoka sana kunaingia na kwa sababu hata Biblia yenyewe inasema nyinyi wachungaji, barua ya Yohana inasema nyinyi mnabebesha watu mizigo na hata kindole hamtaki kuguza na mikono. Yaani hata kuna wale wanakubebesha mizigo
Ya dini.
ya dini. Sasa ndio nasema. So niliokoka sana kulingana na dini.
Hebu nikuulize swali hapo. Kwa hivyo kuna dini zingine ambazo zinafanya hii huduma ama wokovu kukua mgumu sana kwa watu wengi. Hiyo ndio unamaanisha?
Namaanisha hivi, Wakristo wenzetu na wale wote wanatutazama, ni tujue Mungu sana, tujue Mungu na mapenzi yake. Kujua Mungu na mapenzi yake ni kujua anapenda nini na neno lasema nini. Lakini tukifuata sana dini, kuna dini zingine watakubebesha mizigo mizito. Kuna dini hata ukifuata, kuna wale hata mtoto akianguka kwa uji wanakuambia umuombee, malaika atamtoa kwa uji.
Asiende hospitali.
Hata wasimtoe kabisa kwa uji na uji, atamtoa kwa sufuria ya uji.
Malaika atamuinua kutoka kwa uji.
Mpaka mtoto anakufia kwa uji. So ndio nasema hiyo. Sasa
Wale wanasema ukigonjeka hakuna hospitali.
hakuna hospitali.
Ukaliwe kichwa, ukaliwe miguu.
Hivyo.
Mafuta.
Lakini Mungu hajasema hivyo. Ndio maana alileta madaktari na kila kitu. Now, sitaki kuingia hapo sana kwa sababu tukiingia hapo tutaingia zaidi.
Tusiingie hapo, tusiingie. Na ujue sisi ni wachungaji.
Sisi ni wachungaji. So niliokoka sana according na dini ambayo nilikuwa.
Hiyo sio wokovu wa Mungu sasa, huu ni wokovu wa dini.
Wa dini, nafuata dini.
Kwa hivyo kuna wokovu wa kiungu na kuna wokovu wa dini, kufuata dini, na kuna kuokoka ya kufuata Mungu.
Kuna kufuata dini na kuna kuokoka, kufuata Mungu. Yes. Sasa nilifuata dini. Dini ilikuwa inasema kwamba kwanza ukiona msichana, hata ukienda kuona huyo msichana mnaenda na mzee wa kanisa, vitu vingi sana hapo ndani.
Kama ile kanisa ilikuwa lazima uende uone wasee wakuandikie barua ndio ukaone msichana.
Good. Na si umuone peke yako, sasa unaenda na mzee wa kanisa. Mzee akiwa pale anaangalia mkiongea, alafu mnatoka mnaenda, ana make sure umeenda na sasa ilikuwa hivyo.
Yaani wewe ukimwambia ninakutaka lazima kukuwe na mshuhuda.
Lazima mzee asikie unamesema nini, usianguke kwa dhambi.
Kwa hivyo lazima uchunge maneno.
Uchunge maneno ya kuongea. Sasa ikawa hivyo, hiyo 25 nikaanza kumbuka niko na msukumo wa wazazi na msukumo wa kanisa, kwa sababu sasa lazima nikuwe na family. Nikaenda nikapata msichana, nikaanza ile watu wa kisasa wanasema kudate.
Kudate ile, kuchumbiana.
Hiyo kuchumbiana. Tunaenda na mzee wa kanisa leo, yule anapatikana yule.
Kwa hivyo unamchumbia mzee akiwa hapa.
Lazima na tunaenda siku moja kwa wiki, kwa sababu utapatanga mzee wa kuenda naye kila siku
Kwa hivyo wewe unakaa kwa mpango wa mzee.
kwa mpango wa mzee. Sasa kitu ilinivunja moyo ni hapa sasa. Kumbuka maono yangu yote niko focused na kutumikia Mungu na nikuwe na ndoa ambayo tutamtumikia Mungu pamoja.
Na ndoa na huduma.
Ikafika sasa wakati wa kule kwetu kuna kitu inaitwa Gitundu.
Gitundu.
Gitundu. Gitundu sasa ndio
Wameru mtakuja kutuambia Gitundu ni nini?
watasema
Mtatuambia Gitundu.
bora si watu wa Nairobi, lakini watu wa ushago ndio wanajua.
Kwa hivyo Wameru wa Nairobi hamjui Gitundu.
Watu wa Nairobi najua ni wa mrengo.
Kwa hivyo Wameru wote wa Nairobi ni wa mlengo.
Wanakatia shortcut. Wanakatia hapa haraka haraka wafike. Lakini sasa kule stage ya kwanza ni unaenda una ripoti, nimepata msichana.
Gitundu ni kuripoti.
Ya kwanza. Ya kwanza, stage ya kwanza Bishop iko hivi.
Stage ya kwanza.
Ukipata msichana na mmekubaliana, unarudi kwa mzazi wako. Kama mimi sasa nimeenda kwa mzazi wangu, nikamwambia nimepata msichana mahali fulani. So huyu msichana tumekubaliana boma fulani. So anasema anaenda anatafuta Gitundu. Gitundu ni ya kujipeleka kwa hiyo mboma ya kina msichana, aonane na wazazi wa msichana. Msichana aitwa, ulizo, unajua kijana wa huyu mzee anaitwa, mmekubaliana? Yes.
So Gitundu ni kitu ya kwenda nayo.
Ya kwenda nayo siku ya kwanza ndio na pia wajuane kama hiyo familia na hii familia.
Ni pesa, ni mbuzi. Tufafanulie pia sisi tunaweza kuwa una sora.
Gitundu ni ya miraa. Hiyo ni chora hiyo nasema.
Sora hiyo.
Hiyo. Lakini sasa ukiwa Wakristo unaweza nunua sukari.
Skali.
So kwa sababu
So Gitundu ni ile lazima ufunge mlaki kiasi fulani.
ilikuwanga miraa 20 I think so.
20 hivyo.
My sister ule mkubwa aliletewa 20.
Nilisikianga hiyo kitu.
Na hiyo lazima itolewe, kila mtu apewe. Hata kama wewe ni bishop unatoa kabisa. Kuna watu wanaweza hata kusema.
Sasa unapeleka.
So lazima upeleke hiyo.
Kwa hivyo unasikia wakati unaenda Meru kuchumbia Mumeru ni Meru
Na si yote. Kuna miti special.
special.
Kuna wale wazee wako na hiyo miti ni special. Unaenda kwa huyo mzee, hata huyu zangu hiyo anakuchunia hiyo nini, anakufungia ya 20 mirefu.
20 ya kupeleka.
Unapatiwa naenda. Hiyo ni free. Okay, to cut the story short. Nilipoenda sasa, wazazi wangu wakaniambia nenda kibarua. Kumbuka saa hiyo nguo ile navaa trouser, ninaenda kuomba marafiki zangu ndio niende kuona msichana. Shati naomba, kakiatu naomba, hata kama kamera ruka.
Kwa hivyo huna shati, huna rongi, huna kiatu.
Sina sina chochote.
Kwa hivyo unaenda kuchumbia na nguo za kuomba.
Na nguo za kuomba na karendio. Kwa sababu lazima ungeenda na karendio.
Karedio ni kanini sasa?
Na baiskeli. Lazima ungeomba baiskeli na redio.
Na redio na nguo.
Sasa kama huna utaomba kila kitu. So ningeenda niombe. Usiku najua na nini naenda, lazima nitafute mahali nitaomba baiskeli, ule nitaomba karendio na kakona betri na niombe nguo. Baba yangu ameniambia nenda kibarua utafute hiyo pesa ya kununua hiyo kitundu, kwa sababu sasa wao ni Wakristo, hawawezi enda kuchuniwa hiyo miraa.
Lazima ningetafuta kitu kama 500. Nikaenda nikamwambia bishop, nikaenda nikapata kibarua ya kulimia mtu. Nikalima quarter acre kuchimba. Nikapewa 700. Akakuja nikawapatia quarter acre peke yangu 700.
Quarter 700.
Nikawapatia.
Na siku ngapi?
Ilikuwa I think karibu siku 4 hivi nikaleta. Wakaenda. Alipoenda kuna ile kufuata hiyo kitondo. Sasa naye lazima at least ikue kama na tuvitu vitu na uende watu kama wawili watatu. Na inataka kitu around 2000 hiyo miaka. Wakaja wakaniambia sasa Hiyo.
Hiyo miaka ni 2005.
Kaniambia sasa tunataka kufuata kwa sababu tulienda na umekubalika, msichana amekubali. Nakwambia nilienda kutafuta, nililima eka nini 3 quarter. Kalimia mzee fulani 3 quarter peke yangu ndio nipate 2000. Nikawapatia wakafuata. Sasa wacha nikwambie mahali mambo kulikuja kukawa sasa kugumu. Niwaniambie sasa nitaenda kulima nitafute ndawari, nilime nitafute ingine inaitangwa kempe.
Sasa umelima ukitafuta Gitundu.
Nimelima nikitafuta ya kufuata.
Sasa tulianza kwa Gitundu. Ukapata 500.
Nikampatia mzee akaenda.
Ukapatia mzee akashughulike Gitundu. Sasa umelima ya kufuata.
Ya kufuata. Wamenunua tu vitu shopping nini na watu wawili watatu wamefuata.
Sasa unalima tena.
Sasa ukifika hapo unyamazie hapo kuna kitu inaitwa kiempe. Kiempe ni masufuria, mablanketi, masuti nini hizo.
Kiembe.
Kiempe, yes, na bandari nini hiyo. Alafu inakuja ya mwisho ni rurashio hiyo dawari. Ng'ombe mbili, ng'ombe mbili ndogo, mbuzi, kondoo.
Vile utahesabiwa hapo hapo.
Hizo utahesabiwa. Nilipofika hapo nikawauliza, mnafikiria ninaweza nikaenda kulimia watu? Surely.
Na mtu akuache?
Hata si akuache, ninaweza lima kweli wapi mimi nilimie nani ama nifanye kibarua gani nipate? Kitu ya kwanza hiyo ikanivunja moyo. Na harusi iko tabandu, lazima nifanye harusi. So hiyo time singeweza kuface msichana nimwambie mimi tumeachana. Nilienda kwa mlima.
Kufunga.
Nilienda nikafunga 3 days, nikafunga Alhamisi, Thursday, Friday na Saturday. Nikiambia Mungu kitu moja, nikienda kwa huyo msichana anikatae. Kwa sababu singeweza kumface. Singeweza kumwambia kwa sababu nimeona imekuwa ngumu.
Na ukienda kumuuliza, ulikuwa umemwambia Mungu nikienda anikubali?
Hapo nikienda ile ya kufast ile nilikuwa nasema mahali nitaenda.
Ile ya kwanza ile.
Ya kwanza mahali nitaenda ule atakuwa Niongoze.
nipate kibali. Huyo mtu anikubali.
Anikubali.
Sasa maombi imebadilika.
Ni anikatae.
Sasa anikatae.
Anikatae. Nilipoenda nikaomba 3 days, Sunday nikaenda kanisani. Kumbuka hiyo Sunday lazima nilikuwa niende. Nikamaliza service, nikachukuana ndugu mmoja wa kanisa, tukaenda kwa kina msichana. Hiyo siku sikuenda na karendio ama baiskeli ama nini. Nilienda tu. Nikaenda tukaongea, tukaongea, kitu ambacho nilijua Mungu usikie ujibu ni maombi. Nilipomwongea na yeye,
Mungu hujibu maombi. Hebu angalie vizuri uambie Mungu hujibu.
Mungu hujibu maombi.
Amen.
Nilipoongea na msichana, yeye mwenyewe aliniambia tukimaliza conversation ama maongeo, aliniambia ninasikia tu hii ndoa yetu tuachane nayo.
Lakini ukumbuke
Hii marriage yetu tuachane nayo.
hii mpangilio, sababu hamjaoana bado.
Aliniambia
hii mambo tuachane nayo.
Hii tuachane nayo. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuja kesho asubuhi nikwambie. Na kuja ukiwa peke yako.
Sasa hakuna mzee.
Hakuna mzee. Nikaenda. Sasa hiyo kitu nikienda kwa barabara inaniuma bado.
Juu umekataliwa. Na wewe ndio uliomba.
Na mimi ndiye niliomba, lakini nasikia inaniuma.
Lakini haukubali.
Maana nilikuwa nimempenda na alikuwa amenipenda. Na nilikuwa sasa tumeanza safari ya ndoa na unduma.
Kwa hivyo ni ishara ya kuwa kuna maombi Mungu mtu huomba si kwa mapenzi ya moyo wake, ni msukumo wa shida ama jambo fulani. Kwa hivyo Ukweli ya mambo ni mahali pa kutoa pesa ama kilichokuwa kinahitajikana kilikosa, na ugumu wa kupata zile vitu za kufuatilia ndizo zilifanya uende kwa mlima kusema Mungu, kama hii njia ndio nitapitia ndio nimpate huyu, heli sasa Mungu niondolee huyu.
Hapo umeongea ukweli.
Kwa hivyo maombi ya kuondolewa si haikuwa imetoka ndani ya moyo wako sana, ni mambo ambayo ilikuwa inaandamana na hiyo.
Kwa sababu ukweli nilimpenda sana na yeye alinipenda sana, so haikuwa ni kuna kasoro nimeona kwake ama yeye ameona kwangu, si makosa niliona ama aliona.
sana In short ni kulima ilileta shida.
In short ni mahali nitatoa hizo vitu ilileta shida.
Ni kulima three quarter, ni kulima quarter.
Sasa niliona hizo ni eka karibu nne.
Na sasa unaona unaelekea kwa eka moja,
Eka kwanza tatu, eka nne, Nilifika sasa kulima eka
tatu. Kwa hivyo ulikuwa unaangalia shamba hivi, unamwangalia.
Naona asante. Asante ya marriage. Simamia hapo.